Hujambo mtazamaji wa ASAM Online TV, hizi ni ripoti za ASAM Online TV, ikiwa leo tumefika katika mkoa wa Kusini Unguja Kizimkazi. Tumekuja katika maadhimisho ya siku ya ushirika 2025 na hapa tutaenda kumsikiliza mgeni rasmi akiwa ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma ya kamera ni Jabir Ridhiwani. Usiache kuwa mwanzo hadi mwisho katika maadhimisho haya ya siku ya leo.
Vyama vya ushirika duniani vina mchango mkubwa katika kukuza uchumi, kuimarisha mshikamano wa kijamii na kuongeza usawa wa kiuchumi kwa wananchi wote. Kutokana na umuhimu wake huo, tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha vyama vya ushirika tunavifanyia mageuzi makubwa ambayo yatasaidia kuongeza uwezo wa vyama vyetu kuendelea kuwa na msaada mkubwa zaidi kwa wanajamii. Naiagiza Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kuhakikisha inatoa kipaumbele katika sekta hii ya ushirika ili kuipa nguvu na kutoa mchango mkubwa zaidi kwa jamii. Ni vyema tukafahamu kuwa uwezeshaji nchini kiuchumi umeanzia kwenye vyama vya ushirika, hasa vile vya akiba na mikopo, yaani SACCOS, vinavyotoa huduma za kifedha kwa masharti nafuu. Serikali imefanikiwa kuviunganisha vyama vya ushirika vya uzalishaji 383 kwenye vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, yaani SACCOS, kwa Unguja na Pemba ili kujipatia mitaji ya kuendeleza shughuli zao za uzalishaji. Aidha, jumla ya SACCOS 78 kati ya SACCOS 224 zilizosajiliwa zinafanya kazi vizuri na zimeweza kufikia mitaji ya shilingi bilioni 21 876 milioni laki 7 elfu 9 902 na zimetoa mikopo kwa wanachama wa ushirika wapatao 12,260. Hayo ni mafanikio makubwa katika sekta ya ushirika kwa kuwawezesha wananchi kiuchumi. Napenda kutumia nafasi hii kutoa rai kwa SACCOS nyingine kujipanga zaidi ili ziweze kufanya vizuri katika utoaji wa huduma zao, ikiwemo kutoa mikopo kwa wanachama wao. Napenda kuipongeza Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwa kufanya utafiti wa kina kuhusu mageuzi ya sekta ya ushirika Zanzibar. Utafiti huu ni hatua muhimu ya msingi katika kuelewa changamoto, mafanikio na fursa mpya zilizopo katika mfumo wetu wa ushirika na kuweka mikakati madhubuti ya kuimarisha ushirika. Nimejulishwa kuwa majibu ya matokeo ya utafiti huu yameonyesha kuwepo uelewa mdogo wa wanachama kuhusu misingi ya ushirika na haki zao, changamoto katika usajili kupitia mifumo ya kidijitali, usimamizi na uendeshaji, ukosefu wa takwimu sahihi na mfumo thabiti wa ufuatiliaji na tathmini, ushiriki mdogo wa vyama vya ushirika katika sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji na hata biashara ndogo na zakati, pamoja na ushiriki mdogo wa vijana kuingia katika mfumo wa ushirika kwa kuchukulia kuwa ushirika ni kama vikundi badala ya kuwa ni sekta ya ushirika ya kuimarisha biashara na uchumi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ushirika Zanzibar una historia ndefu na yenye mchango mkubwa katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi tangu miaka 1950. Wakati huo wananchi walikusanyika kwa nia ya kusaidiana kiuchumi, hasa katika sekta ya kilimo na uvuvi. Baada ya mapinduzi matukufu ya Januari 12, 1964, vyama vya ushirika viliboreshwa na kuwezeshwa zaidi na serikali kwa lengo la kuondoa dhulma za kiuchumi na kuleta maendeleo ya pamoja. Kufika mwaka 1980, serikali ilichukua juhudi za kuanzisha idara inayoshughulikia vyama vya ushirika. Sheria nambari 3 ilifanyiwa mapitio mwaka 86 na kutungwa sheria nambari 4 ya mwaka 1986. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, serikali imesajili vyama vya ushirika 7779 vinavyoshughulika na sekta mbalimbali kama vile kilimo, uvuvi, ufugaji, huduma za fedha, Yaani SACCOS, viwanda vidogo vidogo na usafirishaji. Kati ya vyama hivyo 9 ni vya ngazi ya kati kwa maana secondary cooperatives, kikiwemo chama cha ukusanyaji na uuzaji wa maziwa Unguja Dairy Cooperative Union, chama cha uvuvi Zanzibar Small Fishers Cooperative Union, chama cha ushoni Zanzibar Garment Cooperative Union, chama cha uzalishaji na uuzaji wa mpunga Uvi wa Mku, Ukweli Wetu Union, chama cha mwani, Pemba Dairy PDCU, Pemba Cassava Production, chama cha ukusanyaji na uuzaji wa madagaa UWADAZA, na chama cha kilimo na uuzaji wa mboga mboga cha Kiungu. Kupitia vyama hivi vya ushirika, wanachama wameweza kujiajiri na kubadili hali zao za maisha. Katika kipindi cha miaka 5 ya kwanza ya awamu ya 8, mafanikio makubwa yamepatikana ikiwemo kuimarika kwa uchumi wa vyama vya ushirika vya kilimo, uvuvi, ufugaji, kazi za mikono, utalii, viwanda vidogo na biashara. Na hakika wakati ulipotembelea maonyesho yetu umeona improvement kubwa iliyopo, na changamoto zile ndogo ndogo ambazo zipo, serikali tunaahidi tutazifanyia kazi kuhakikisha wanaushirika hawa na wajasiriamali wanapata soko linalotakiwa ndani ya nchi hii, lakini pia nje ya nchi.
Hivi sasa SACCOS vimekuwa na mchango mkubwa kuwarahisishia wanachama wao na wananchi wengine kupata huduma za mitaji kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza shughuli zao za kiuchumi na kujipatia ajira. Pia SACCOS zinatoa mikopo kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimaendeleo na za kijamii. Jumla ya shilingi bilioni 64.8 zimeshatolewa kupitia SACCOS, na hadi mwezi Februari mwaka huu SACCOS zina mtaji wa shilingi bilioni 21.8 ambazo zimewekezwa na kuzungushwa katika mabenki yetu, hivyo kuimarisha mzunguko wa fedha katika uchumi. Ni dhahiri kuwa sekta ya ushirika kwa ujumla ina mchango mkubwa wa kutoa ajira nyingi katika sekta binafsi na kurahisisha upatikanaji wa huduma muhimu kwa wananchi, hususan pembejeo za kilimo, uvuvi na kurahisisha upatikanaji wa masoko kwa bidhaa na huduma wanazotoa wanaushirika.
Na mtazamaji wa ASAM Online TV, tumeweza kushuhudia ufungaji wa maadhimisho haya ya siku ya ushirika duniani 2025 ambayo ameafunga Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, na pia amevitaka vyama vya ushirika viendelee kushirikiana kuwa na umoja na mshikamano. Jina langu ni Madina Omar, lakini nyuma kamera ni Jabir Ridhwani.